Ofisi ya polisi ni ya polisi.
Ofisi yetu, Tushike bwana.
Hii ni yetu. Huyu ni Director General. Mimi ni Director for Disaster.
We are enforcing the court order. Tuna enforce court order hapa.
Now we don't need policemen to do this. We are just walking in.
Then this a ruling, this a ruling dismissing his case.
Chairman,
Mpige.
Hakuna gunzi, walikuwa ni Waislamu pia.
Sasa mwenye ofisi ni nani?
Mwenye ofisi ni nani?
Nani mwenye ofisi?
Mwenye ofisi ni nani? Nani anafunga hapa?
Siku ya Ijumaa, Judge John Thigiti alithibitisha ya kuwa mimi ndio mwenyekiti kama nilivyosajiliwa na Registrar of Society. Na katika hiyo kesi Bwana Ole Naado alikuwa amemshtaki registrar, kesi ikatupwa nje kwa sababu yeye hajasajiliwa na Registrar of Society. Kwa hivyo hii ni siku kubwa na tumekuja na amani kuingia hii ofisi, na tunaona ajabu ya kuwa kuna watu wametuzuia sisi kuingia ofisini hii. Tumekuja kwa amani na tunawaambia Waislamu mwongozo mpya umekuja na tunataka kufanya kazi na kila mtu kwa amani ili tuendeshe baraza, manake sifa ya baraza imezoroteka.
And we have a confirmation from the Registrar of Societies dated 23rd January 2024 confirming the bona fide officials of SUPKEM, led by the good ambassador here, Ambassador Yusuf Abdurrahman Nzibo.
Ofisi ya polisi ni ya polisi.
Ofisi yetu, Tushike bwana.
Hii ni yetu. Huyu ni Director General. Mimi ni Director for Disaster.
We are enforcing the court order. Tuna enforce court order hapa.
Now we don't need policemen to do this. We are just walking in.
Then this a ruling, this a ruling dismissing his case.
Chairman,
Mpige.
Hakuna gunzi, walikuwa ni Waislamu pia.
Sasa mwenye ofisi ni nani?
Mwenye ofisi ni nani?
Nani mwenye ofisi?
Mwenye ofisi ni nani? Nani anafunga hapa?
Siku ya Ijumaa, Judge John Thigiti alithibitisha ya kuwa mimi ndio mwenyekiti kama nilivyosajiliwa na Registrar of Society. Na katika hiyo kesi Bwana Ole Naado alikuwa amemshtaki registrar, kesi ikatupwa nje kwa sababu yeye hajasajiliwa na Registrar of Society. Kwa hivyo hii ni siku kubwa na tumekuja na amani kuingia hii ofisi, na tunaona ajabu ya kuwa kuna watu wametuzuia sisi kuingia ofisini hii. Tumekuja kwa amani na tunawaambia Waislamu mwongozo mpya umekuja na tunataka kufanya kazi na kila mtu kwa amani ili tuendeshe baraza, manake sifa ya baraza imezoroteka.
And we have a confirmation from the Registrar of Societies dated 23rd January 2024 confirming the bona fide officials of SUPKEM, led by the good ambassador here, Ambassador Yusuf Abdurrahman Nzibo.
Ofisi ya polisi ni ya polisi.
Ofisi yetu, Tushike bwana.
Hii ni yetu. Huyu ni Director General. Mimi ni Director for Disaster.
We are enforcing the court order. Tuna enforce court order hapa.
Now we don't need policemen to do this. We are just walking in.
Then this a ruling, this a ruling dismissing his case.
Chairman,
Mpige.
Hakuna gunzi, walikuwa ni Waislamu pia.
Sasa mwenye ofisi ni nani?
Mwenye ofisi ni nani?
Nani mwenye ofisi?
Mwenye ofisi ni nani? Nani anafunga hapa?
Siku ya Ijumaa, Judge John Thigiti alithibitisha ya kuwa mimi ndio mwenyekiti kama nilivyosajiliwa na Registrar of Society. Na katika hiyo kesi Bwana Ole Naado alikuwa amemshtaki registrar, kesi ikatupwa nje kwa sababu yeye hajasajiliwa na Registrar of Society. Kwa hivyo hii ni siku kubwa Na tumekuja na amani kuingia hii ofisi, na tunaona ajabu ya kuwa kuna watu wametuzuia sisi kuingia ofisini hii. Tumekuja kwa amani na tunawaambia Waislamu mwongozo mpya umekuja na tunataka kufanya kazi na kila mtu kwa amani ili tuendeshe baraza, manake sifa ya baraza imezoroteka.
And we have a confirmation from the Registrar of Societies dated 23rd January 2024 confirming the bona fide officials of SUPKEM, led by the good ambassador here, Ambassador Yusuf Abdurrahman Nzibo.
Ofisi ya polisi ni ya polisi.
Ofisi yetu, Tushike bwana.
Hii ni yetu. Huyu ni Director General. Mimi ni Director for Disaster.
We are enforcing the court order. Tuna enforce court order hapa.
Now we don't need policemen to do this. We are just walking in.
Then this a ruling dismissing his case. Mpige.
Hakuna goons, walikuwa ni Waislamu pia.
Sasa mwenye ofisi ni nani?
Mwenye ofisi ni nani?
Nani mwenye ofisi?
Mwenye ofisi ni nani? Kwani nani anafunga hapa?
Siku ya Ijumaa, Judge John Thigiti alithibitisha ya kuwa mimi ndio mwenyekiti kama nilivyosajiliwa na Registrar of Society. Na katika hiyo kesi Bwana Ole Naado alikuwa amemshtaki registrar, kesi ikatupwa nje kwa sababu yeye hajasajiliwa na Registrar of Society. Kwa hivyo hii ni siku kubwa na tumekuja na amani kuingia hii ofisi, na tunaona ajabu ya kuwa kuna watu wametuzuia sisi kuingia ofisini hii. Tumekuja kwa amani na tunawaambia Waislamu mwongozo mpya umekuja na tunataka kufanya kazi na kila mtu kwa amani ili tuendeshe baraza, manake sifa ya baraza imezoroteka.
And we have a confirmation from the Registrar of Societies dated 23rd January 2024 confirming the bona fide officials of SUPKEM, led by the good ambassador here, Ambassador Yusuf Abdurrahman Nzibo.
Ofisi ya polisi ni ya polisi.
Ofisi yetu, Tushike bwana.
Hii ni yetu. Huyu ni Director General. Mimi ni Director for Disaster.
We are enforcing the court order. Tuna enforce court order hapa.
Now we don't need policemen to do this. We are just walking in.
Then this a ruling dismissing his case. Mpige.
Hakuna goons, walikuwa ni Waislamu pia.
Sasa mwenye ofisi ni nani?
Mwenye ofisi ni nani?
Nani mwenye ofisi?
Mwenye ofisi ni nani? Kwani nani anafunga hapa?
Siku ya Ijumaa, Judge John Thigiti alithibitisha ya kuwa mimi ndio mwenyekiti kama nilivyosajiliwa na Registrar of Society. Na katika hiyo kesi Bwana Ole Naado alikuwa amemshtaki registrar, kesi ikatupwa nje kwa sababu yeye hajasajiliwa na Registrar of Society. Kwa hivyo hii ni siku kubwa na tumekuja na amani kuingia hii ofisi, na tunaona ajabu ya kuwa kuna watu wametuzuia sisi kuingia ofisini hii. Tumekuja kwa amani na tunawaambia Waislamu mwongozo mpya umekuja na tunataka kufanya kazi na kila mtu kwa amani ili tuendeshe baraza, manake sifa ya baraza imezoroteka.
And we have a confirmation from the Registrar of Societies dated 23rd January 2024 confirming the bona fide officials of SUPKEM, led by the good ambassador here, Ambassador Yusuf Abdurrahman Nzibo.